Ya kazi moja, kuiondoa nguvu ya shetani juu ya maisha yako, kuiondoa dhambi juu ya maisha yako. Sema tena amina, sema tena amina. Wapigwe wasipigwe.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Niko Gospel TV. Wakati mwingine mzuri ambao tunaenda sasa kuingia tena katika kipindi kizuri kama ilivyo ada na kawaida yetu. Tuna vipindi mbalimbali ambavyo Niko Gospel tunaendelea. Na leo tuko kwenye kipindi kizuri kabisa cha nguvu ya ushindi. Nguvu ya ushindi ni nini na ni kitu gani na tunaenda kuzungumza nini? Baki tu hapo kwa muda mfupi utaenda kuelewa kile ambacho naenda kukizungumza. Niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye ametembelea leo katika studio zetu za Niko Gospel TV. Yuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia hiki ambacho nakizungumza, yaani maana yake ni nguvu ya ushindi. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa utayari na kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na habari ya hiki kipindi cha nguvu ya ushindi.
Naam. Naam. Naitwa Mchungaji Hosea Nzunga.
Yeah.
Ni mchungaji msaidizi pale TAG Malamba Mawili, Dar es Salaam.
Ndiyo.
Nguvu hii tunayoizungumzia hapa ni nguvu ya tofauti kidogo. Si nguvu ya hapa, na viko vitu vingi vyenye nguvu hapa duniani, lakini hii nguvu tunayoizungumzia ni nguvu iliyoko ndani ya Kristo Yesu, ambayo wanatembea nao watu ambao wameamua kumwamini Yesu na maisha yao wameamua kuyatoa kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo hao ndio wanaopokea hiyo nguvu ya ushindi, na Yesu anaamua kuitoa hiyo nguvu ili kuwasaidia waendelee kuishi katika ulimwengu huu wakiwa ni washindi. Biblia imetuamini sisi vijana kwamba tunazo nguvu kwa sababu tumemshinda shetani na upinzani wote, kwa sababu katika ulimwengu huu yako mambo mengi ambayo yanahitaji nguvu. Nguvu hii siyo ya mwili, ni ya kiroho ambayo inatuwezesha kutawala. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ambayo tunaizungumza kwa siku ya leo. Kijana ambaye ameokoka ndiye anatembea na ushindi.
Ndio.
Huwezi kushinda hivi hivi bila Yesu Kristo.
Ndio.
Na
Kwa hiyo pasipo Kristo bado nguvu,
bado nguvu hakuna. Huwezi. Bila Kristo huwezi.
Na katika ili somo la nguvu ya ushindi kuna mambo mengi na ziko kanuni nyingi sana. Sasa moja ya kanuni, Baba Askofu wa jimbo la Kigamboni, Niko Gospel ilitembea kwake na ilipofika ofisini akazungumza moja ya kanuni ya nguvu ya ushindi. Sasa hebu tukuletee neno la Mungu kupitia kwa Baba Askofu Aggrey Masao, askofu wa jimbo la Kigamboni, jinsi ambavyo alizungumza kuhusu nguvu ya ushindi. Baada ya hapo kufunguliwa kunafuata.
Amen.
Barikiwa sana.
Mimi naitwa Mchungaji Aggrey Ajan Masao, ni mchungaji kanisa la Kigamboni Revival Center. Naomba nisome Zaburi ya 23.
Zaburi ya 23.
Nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando majani maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la kivuli mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, kongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele za yangu na machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, mimi kama kiongozi, kama mchungaji na kama kiongozi, pamoja na mazingira, pamoja na uchumi ulivyo na nini, bado namwamini Mungu kwa 100%.
Ndiyo.
Hata kama nyakati tulizonazo ni ngumu sana kiuchumi, bado kuna hali ya upatikanaji wa viwanja na ujenzi wa makanisa kumekuwa na shida, lakini naamini Mungu 100% kwamba kwa sababu kazi hii sio ya kwetu sisi, tumepewa ajenda na Mungu wetu kupitia Yesu alivyosema kwamba nendeni mkafanye watu wote wanafunzi. Mimi namuona Mungu 2024 akifanya mambo makubwa katika jimbo la Kigamboni. Kama mtunga Zaburi ya 25 akasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni kweli kabisa. Mimi nitawaomba wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu kwamba kazi hii ina mwenyewe. Sisi ni mawakala, sisi ni watendakazi, na kama ndivyo tujitie nguvu katika Bwana, maana atatufanikisha tu. Hatutakuwa kama tulivyo.
Tutaendelea kupiga hatua mbele zaidi, kwa maana nikiangalia tulikotoka na tulipo sasa hivi, hakika najua kwamba hatukuwa sisi peke yetu. Mungu alikuwa pamoja nasi katika safari na ataendelea kuwa pamoja nasi katika safari zote. Kwa hiyo mimi niwaombe wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu kwamba tujitie nguvu katika Bwana kulingana na mpango mkakati wa kanisa letu wa miaka 13 moto wa msho, kwamba Kigamboni iweze kupiga hatua, na Mungu siku zote anatumia watu wenye nia nzuri, na ndio maana ukisoma maandiko katika kile kitabu cha Warumi sura 8:28 sema pamoja na mambo hayo Mungu fanya kazi na wale wa mpendao. Kwa hiyo niwaombe wachungaji wenzangu na viongozi wenzangu, sisi tumechaguliwa kwa wakati huu kama watendakazi shambani mwa Bwana. Kwa hiyo tukatende kwa moyo mmoja, kwa sababu mbele yetu kuna ujira, kwa sababu tulikotoka ni mbali na tunajua kwamba tunakwenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo 2024 naiona kwamba ni mwaka wa mafanikio. Sioni kwamba ni mwaka wa matatizo, ni mwaka wa mafanikio.
Amen.
Maana kazi hii ina mwenyewe na sisi tunamwamini Mungu asaidie pamoja.
Amen.
Unajua ile kusema pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tutatenda.
Tatenda.
Huo ni ukiri wa hali ya juu sana.
Amen.
Na kwamba pamoja na Bwana, maana hatuko peke yetu.
Tuko na Bwana.
Tuko pamoja na Bwana.
Amina baba.
Yeah. Niko TV.
Amen.
Mungu abariki, awatie nguvu katika 2024.
Amen.
Mkatende zaidi ya kile mlichokifanya, kwa sababu nasema kwamba sababu na mwaka mmoja.
Amen.
Kwa hiyo naamini kwamba utakuwa mwaka wa mafanikio kwenu.
Amen.
Asante sana.
Tunapokea Baba Askofu.
Amina, amina.
Nashukuru sana.
Amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Barikiwe sana ndugu mtazamaji, tulikuwa kwa Baba Askofu na ujumbe tunaondoka nao ni mwaka wa mafanikio.
Yeah.
Barikiwa sana. Shalom shalom. Naam, nafikiri umeona vizuri kuhusiana na habari ya kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, jinsi ambavyo Baba Askofu ameweza kuzungumza mambo makubwa kabisa, na moja ya kanuni ya kitu ambacho ni nguvu ya ushindi. Na ili uweze kufanikiwa lazima kuwe na kitu ambacho kinakutoa mahala kukuweka mahala, na ili utoke mahala kwenda mahala kunahitajika nguvu nyingine ya ziada. Na Baba Askofu amezungumza. Nafikiri umeona Baba Askofu kile ambacho amekizungumzia.
Naam. Naam. Baba Askofu amezungumza moja ya kanuni ya nguvu ya ushindi, na katika ile Zaburi ya 23 amesema kwamba Bwana ni mchungaji wetu, na tunaona ametufundisha kwamba Bwana akiwa pamoja nasi tunatenda makuu, na ndiyo maana ameonyesha na anatutabiria katika mwaka huu wa 2024 kwamba utakuwa ni mwaka wa mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu yule Bwana mwezeshaji ambaye analeta ushindi anakuwa pamoja nasi.
Kuna watu wengi wanapita kwenye mateso. Kuna watu wamepungukiwa na amani. Kuna watu hawana furaha. Unawaambiaje kama wewe mchungaji kabla tujaenda kwenye maombi na maombezi?
Kitu ambacho naweza nikawaambia, waruhusu wamwamini Yesu.
Ndio.
Yesu ndiye chanzo cha nguvu, ndiye chanzo cha ushindi katika maisha.
Ndio.
Katika maisha ya kawaida, katika maisha ya mafanikio, katika maisha ya ulimwengu mwingine wa kiroho. Kwa sababu kuna nguvu nyingi sana duniani kama ambavyo tunaelewa. Ili utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine unahitaji nguvu ya kukuwezesha. Kwa hiyo unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuwa na amani, unahisi umepungukiwa amani kwenye ndoa yako. Mruhusu Yesu akiingia ndani yako, utaona ushindi katika ndoa yako na Mungu
Ruhusu tu moyo wako, ruhusu mawazo yako, ruhusu kile ambacho tunasema ni ufahamu wa mwanadamu kumjua Mungu. Ruhusu ili Bwana afanye. Tunaenda kuletea moja ya ibada ambazo zilikuwa na nguvu sana na Mungu alitenda makuu sana katika kanisa moja la Tanzania Assemblies of God pale Kibada, TAG. Tulimuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ibada hii ukifuatilia mwisho wa kitu ambacho kitaenda kufanyika, naamini kabisa maisha yako hayatabaki pale ulipo. Kwa ujumbe huu wa Baba Askofu, ujumbe wa mtumishi wa Mungu, jinsi ambavyo ameuelewa kupitia Baba Askofu Aggrey Masao, na ibada hii ya maombi na maombezi ambayo inaenda kufanyika saa hii, naomba tushiriki pamoja. Kama una vifungo, umezuiliwa mahala fulani, biashara haziendi, watoto wamechanganyikiwa, hawaelewi elimu ni nini, na sasa hivi ni mwanzo wa mwaka, majini yanachukua ufahamu wa watoto. Tulia kwenye hii ibada, Mungu atafanya makubwa sana. Baki hapo hapo ulipo. William Segera, Myahudi mweusi, na kukaribisha. Twende pamoja katika ibada hii nzuri ya maombi na maombezi. Amen.
Vifungo wako walioshikwa siku nyingi, Bwana, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, kwa uwepo huu, Yesu shuka, Yesu shuka, ondoa nguvu ya adui juu ya maisha yao, ondoa mamlaka ya adui juu ya maisha yao. Shakatasa, yuko Bwana hapa, achilia moyo wako, unaguswa hapo ulipo, unaguswa hapo ulipo, unaguswa hapo ulipo kwa viwango vingine. Bwana anataka ufanyie ibada kwa viwango vingine. Yesu anataka ufanyie ibada. Shekete, shekete, rababaseke, robosa. Achia Yesu akufanyie ibada, achia Yesu ufanyie ibada, achia Yesu ufanyie ibada, acha mawazo, acha Yesu afanyie ibada. Mambo yanaharibika, yako mambo yaliyokuwa yanakuzonga yanaachia kwa kumfanyia Bwana ibada na kumwambia wewe ni Bwana. Malaika wanainama na kusifu, wanasema wewe ni Bwana, wewe ni nani ndugu yangu? Achia moyo wa ibada, mwachia moyo hapa. Yesu akutane na wewe. Imba wewe uliyetasa, omba sawasawa. Yesu anafungua matumbo yaliyofungwa miaka mingi ya wanawake sahihi. Yesu anaweka via vya uzazi kwa wanaume sahihi. Roko saka, mateso yanaondoka, huzuni inaondoka kwenye hii ibada, kwenye hii ibada. Maana Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Yesu yupo ashughulike na maisha ya watu. Rosoko, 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 rokos. Namwona Bwana, namwona Bwana, namwona Bwana, namwona Bwana akihudumia watu wake. Shaka yuko Bwana anahudumia siku ya leo. Ibada nyingi umefanya sawa, lakini hii ibada sio ya kawaida kwako, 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 shakakete, sio ya kawaida kwako, sio ya kawaida kwako mama, sio ya kawaida kwako kijana, sio ya kawaida kwako baba. Mizimu ya kwenu ni nini? Sisi hapa tunamwabudu Mungu aliye hai, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya miungu. Yeye ndiye aliyepasua bahari ya Shamu, ni zaidi ya miungu, ni zaidi ya wanadamu. Yuko hapa. Taratibu za ibada. Yesu aliposhuka mahala ambapo alikuwa anafanya ibada, taratibu zao zikanyamaza. Njoo ukiwa tasa, Yesu anakwenda kukupa maisha yaliyo bora. Sogea kwenye hii madhabahu, sogea kwenye hii madhabahu. Haijalishi ni mara ngapi, haijalishi ni mara ngapi. Namhitaji Mungu wa kweli anifungue tumbo langu. Sadaka mara 10 hainisaidii. Roko saka, ibada mara nyingi hazisaidii, lakini iko ibada moja ambayo ibada hiyo haifananishwi na nyingine, ibada hiyo hailinganishwi na nyingine, ibada hiyo haijitokezi. Orabababo, yuko Bwana, yuko Bwana. Na ibada hiyo ikifika, mwache Yesu ashughulike, mwache Yesu ashughulike. Usitake kujua, yuko Yesu anatengeneza leo, yuko Yesu anatengeneza leo. Aliyefunga kinywa cha Penina anaenda kukupa neema leo, anaenda kukupa neema leo yako mama. Shaka, achia moyo wako vizuri, Yesu atembee. Shaka robo saka kasa, achia vizuri, achia vizuri. Sikia, kusimama kwenye kiti kama huna sababu. Hii ni ibada ya kipekee. Leo tuna ibada ya kipekee, na hizo ibada zitokeaje? Hizo ibada zitokeaje? Hizo ibada zitokeaje? Majumba yao iliendelea. Leo ni ibada maalum juu ya maisha yako. Leo ni Shilo, leo ni Shilo, leo ni Shilo. Ondoka kwenye magonjwa.
Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji. Nafikiri umeweza kuona kile ambacho kimekwenda kufanyika, kimekuwa ni baraka sana, na mimi pia nakushukuru sana kwa kuendelea kusupport Niko Gospel TV. Barikiwa sana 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 sana. Ngoja tupate neno moja kutoka kwa mchungaji, alafu tuweze kumaliza kipindi chetu.
Mimi kama mchungaji Hosea, namshukuru Mungu kwa ajili ya Niko Gospel TV kwa nafasi ambayo walinipatia leo kuwepo katika kipindi hichi. Nashukuru kwa ajili ya watazamaji ambao walitufuatilia, na tunaamini nguvu ya Mungu imeonekana, nguvu ya ushindi imeonekana. Kwa hiyo msiogope, Mungu yuko pamoja nanyi. Shalom, shalom.
Tunashukuru sana mchungaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana. Hata sisi tumejisikia vizuri sana kwa uwepo wako mahali hapa. Basi karibu uweze kutuachia baraka za maombi ili kwamba tuweze kumwacha mtazamaji wetu aweze kuendelea na vipindi vingine.
Amen. Asante. Basi tuombe. Wewe unayetutazama, unaendelea kutufuatilia, basi wacha tuombe ili Mungu abaki nawe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu ambaye alikuwa anatufuatilia tangu mwanzo mpaka wakati huu tunapokwenda kuhitimisha. Ninaomba sasa ule uwepo wako na nguvu yako na mamlaka yako yakatende kazi ndani yake. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ndiye chanzo cha nguvu ya pekee, nguvu ya kweli, Roho Mtakatifu tunaomba ukathibitike, ukamguse mama yule, ukamguse baba yule, ukamguse na kijana yule ambaye alikuwa akitufuatilia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukiomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Mchungaji, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen. Basi ndugu mtazamaji, Mungu akubariki. Tukutane tena Jumatatu ijayo kwa ajili ya kipindi kizuri cha Nguvu ya Ushindi.